Nataka niwaombe wadau wote wanaohusika kwenye malipo, tukianza kwenye vyama vya ushirika, hivi vyama ambavyo vinakusanya mazao, lakini maafisa ushirika, Runali pamoja na benki, kila mtu kwa nafasi yake achakate yale malipo kwa haraka ili wananchi hao waweze kulipwa fedha zao kwa wakati na kuondoa ile hadha ya kukaa muda mrefu kuto kulipwa. Kwa hiyo tuwaombe sana kila mdau anayehusika katika nafasi yake kuchakata malipo yaende kwa haraka ili fedha ziingie kwa wakati. Lakini jambo la mwisho, fedha ambazo tunazipata ziende zikalete matokeo huko mtaani. Ukienda kuangalia ripoti ya ufuta, fedha ambazo wamelipa wananchi ni takriban bilioni 44, lakini unaweza katembea huko mtaani ukaona hata matokeo ya zile fedha ambazo zimelipwa usiyaone. Kwa hiyo kidogo inaleta maswali. Kwa hiyo tuwaombe sana fedha ambazo tunalipwa twende tukazitumie na tukawekeze katika yale mambo ya msingi, tukajenge majumba, tukasomeshe na tufanye yale mambo ya msingi, tuachane na yale mambo ambayo hayana maana, mambo ya ngoma ngoma nini, vile vitu ambavyo vina maana. Lakini mwisho kabisa, hii minada ya mbaazi inavyoisha, tutaenda kwenye minada ya korosho. Kwa hiyo tuendelee kufanya maandalizi ya msimu mpya wa korosho, kuhakikisha tunaokota korosho zetu vizuri na kuziweka katika ubora unaotakiwa ili tuendelee kupata bei nzuri ambazo zitatoka sokoni.
Mimi naitwa Kenneth Shemdoe, ni mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika kwa mkoa wa Lindi. Serikali ilivyofanya tathmini ikajiridhisha kwamba mfumo huu hauna changamoto, ndio maana serikali ikaelekeza kwamba mfumo huu utumike kwa wakulima wanapouza mazao yao. Na nishukuru TMX jinsi ambavyo mmeweka hiyo screen hapo kwamba wakulima wanaona jinsi wanunuzi wanavyoshindana, si kweli? Lakini mwisho wa siku inawapa wakulima ule uhuru wa kukubali ama kukataa bei, kwa sababu mazao ni ya kwao. Na ukiangalia lengo la kuanzishwa kwa ushirika ni ili wakulima waweze kupata pembejeo, lakini ili wakulima waweze kuchakata mazao yao kwa pamoja, lakini wakulima waweze kuuza mazao yao kwa kupanga bei pamoja na mnunuzi. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni lengo la tatu la kuanzisha hivi vyama vya ushirika vya kilimo na masoko, kwamba sasa mkulima anapanga bei, na akipanga bei anaweza kaamua auze mazao yake ama asiuze. Kwa hiyo tuwashukuru kwa jinsi ambavyo mmeonyesha utulivu, lakini kumekuwa na vichangamoto vidogo vidogo, kwa sababu jambo lolote lazima liwe na changamoto. Kuna vichangamoto vya wakulima kuto kulipwa kwa wakati. Wakati nakuja hapa nimeongea na meneja wa benki ya Nachingwea, kwa ameniambia kuna wakulima walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo naamini mpaka sasa hivi fedha zimeshaingia. Aliniambia kwamba ukifika tu Liwale utapata taarifa kwamba fedha zimeshalipwa. Lakini nilimuomba meneja wa benki kuhakikisha kwamba kati ya malipo ambayo yanatakiwa yapewe kipaumbele ni malipo ya wakulima wanapouza mazao yao. Kwa hiyo amenihakikishia kwamba hiyo changamoto haitakuwepo tena. Lakini vile vile kuna wakulima waliuza mazao yao huko nyuma kwenye korosho, kwenye ufuta, bado wanadai. Sasa kuna mifumo ambayo tumekubaliana na baadhi ya wadau, hasa mfumo wa kupima mazao yenu kwa mizani ya kidigitali. Kwa hiyo tumeshakubaliana, asubuhi tulikuwa na chama kikuu cha Runali ambaye ndio msimamizi wa hizi wilaya tatu, kwamba kuanzia sasa sijui tumekubaliana kwamba mnada mingine itakayofuata, mkulima akipeleka zao lake kwenye ghalani akishapimiwa, atapata message kwenye simu yake kwamba amepeleka kiasi fulani cha mbaazi ama ufuta ama korosho. Alafu baada ya hapo meneja wa chama kikuu cha Runali ataona kwenye dashboard yake kwamba mkulima fulani ameweka mazao yake kiasi fulani ghalani. Lakini vile vile itamruhusu hata afisa ushirika kuona kwamba ni kiasi gani kimepelekwa ghalani.
Lakini vile vile wametuahidi kwamba na mamlaka nyingine zitapewa hiyo access ya kuweza kuona kiasi cha mkulima kilichopelekwa ghalani, ili wakati wa malipo kusiwe na ubabaishaji. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunaamini hiyo itakuwa ni mwarobaini wa haya matatizo ya malipo hewa, lakini matatizo ya wakulima kutokulipwa kwa wakati. Kwa hiyo kama serikali hizo changamoto ndogo ndogo zote tutahakikisha kwamba kama sio kuisha zitapungua kwa asilimia kubwa.
Kwa niaba ya wakulima wenzetu wa maeneo ya Ruangwa Nachingwea na Liwale, kwa nitawahoji kwa bei zilizopo, lakini pia mtafanya maamuzi. Bei ya juu tumeelekezwa 1790 na bei ya chini shilingi 1710 kwenye maghala yetu ya maeneo yetu matatu. Je, wakulima, kwa bei hiyo mbaazi za mnada wetu wa leo tunauza?